Mambo vipi mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida tuletea matukio mbalimbali, lakini kubwa zaidi leo nakuletea ili tukio la mwanadada Hamisa Mobetto. Ameonekana kuwa na roho ngumu, mwanamke kuwa na roho ngumu ya kama navyokuambia, ameonekana kuwa strong zaidi ya strong, kama tulivyozungumza na meneja yake Beatrice akasema Hamisa yuko strong. Kama unakumbuka siku ya jana ilikuwa ni birthday ya Zari the Boss Lady, ambao ni mama watoto wa Diamond Platnumz, amefanikiwa kuzaa naye watoto wawili, lakini wawili hao wameachana. Nakumbuka jana ilikuwa ni birthday kama ya Zari kama nilivyokuambia, lakini Diamond aliamua kuposti ujumbe mrefu sana kuhusiana na Zari na akamsifia sana kwamba ni mwanamke ambaye amewahi kutana kwenye maisha yake, ni mwanamke ambaye ana vision, ni mwanamke ambaye anafaa kabisa kuwa wife material. Kama unakumbuka wawili hawa kidogo tayari wametengana na Diamond alionekana kuzingua kwenye mahusiano haya, lakini ujumbe wa jana kwa Diamond ulionyesha kwamba ni ujumbe wa hasira, kuonyesha kwamba Hamisa kuna namna fulani alimkosea, akawa amemsifia Zari kwamba wewe ni mwanamke wa pekee ambaye siwezi kutoa siri zako za ndani popote pale. Lakini inaonekana kwamba kama aliweza kutoa za Hamisa Mobetto, kwa hiyo alikuwa anamuonyesha kama Hamisa Mobetto sio mwanamke fulani hivi ambao ana vision au mwanamke fulani ambao anaonekana yuko strong hivyo. Kwa hiyo akaandika ujumbe ambao ulikuwa ni mbaya kwa Hamisa pamoja na timu Hamisa ya kama amemdharau hivi. Lakini hii yote ni kutokana na Hamisa hivi karibuni alifunguka kwa vyombo vya habari baada ya kutuhumiwa kwamba alikuwa anamroga, na akafunguka akaeleza kwamba ni kweli si alikuwa anamroga kama watu wanavyosema, bali alienda kwa shehe ili kutaka kumtuliza mume wake huyo ambaye ameonekana kidogo ni mzee wa totos ya kama unavyojua mambo ya vijana. Lakini kubwa zaidi, mwanadada huyu ameonekana leo nchini Kenya, ametua nchini Kenya kwa ChipuKeezy. ChipuKeezy huyu ni mtangazaji pia ni mchekeshaji wa kule nchini Kenya, na ametua kule akaonekana shangwe iko strong. Nimeonekana kwamba Hamisa ni mwanamke fulani hivi ambaye bado ingawa watu walijua atatikisika kutokana na hizi zinazoendelea mtandaoni, lakini bado amekuwa strong, amekuwa strong sana. Kwa hiyo tuendelee kuangalia matukio haya na story hizi za kufurahisha, lakini Hamisa ameonekana kuwa strong na strong na strong. Hatujajua Kenya ameenda kufanya nini, lakini moja kati ya ataenda kufanya kipindi sijui kipindi cha TV, lakini huenda kawa cha TV, lakini yote na yote Bongo5 tutakuhabarisha kwa sababu sisi tupo hapo kwa ajili yako. Kumbuka ambaye nakuletea matukio haya, mimi naitwa Yasin Ngitu kama kawaida yangu.